Hapa ninaitwa Salim Abri, lakini wengi hupenda kuniita Salim Asas. Ndugu wajumbe, mimi ni mzaliwa wa mkoa huu wa Iringa, manispaa hii ya Iringa, na nimekulia hapa hapa Iringa, nimesoma hapa hapa Iringa. Ndugu zetu, mimi ndugu yenu. Nimejiunga na Chama cha Mapinduzi mwaka 1986. Nilipomaliza shule tu nikajiunga na Chama cha Mapinduzi. Tangia wakati huu mpaka sasa nimebaki kuwa mwanachama mwaminifu, mtiifu, msikivu wa Chama cha Mapinduzi bila kukiasi wala kukisaliti. Nimesimama mbele yenu hapa, ninaomba nafasi ambayo sikukurupuka kuiomba. Nimetafakari, nimefikiri, nimeona hii nafasi naiomba kwa kresheni kwa mjumbe wenu wa Halmashauri Kuu ya Taifa kwamba nafasi hii ninaiweza na ninaimudu. Kwa nini nimeomba nafasi hii? Kutokana na muda ambayo tumepewa kwa mujibu wa kanuni, siwezi nikaeleza yote ambayo nimeweza kukifanyia Chama cha Mapinduzi tangia nilivyojiunga na chama hichi. Nimekuwa kamanda wa vijana wa mkoa huu kwa muda wa miaka 10, mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa kwa muda wa miaka 15. Nimekuwa mwanakamati na mweka hazina wa kuchangisha mifuko za chaguzi za chama tangia 2000 mpaka 2015. 2005 niliwekwa katika kamati ya mikakati ya ushindi wa chama chetu cha Mapinduzi mkoa wa Iringa. Mwaka 2005 mkoa wa Iringa uliongoza kutoa kura za urais kitaifa, tulikuwa wa kwanza. Mimi nilikuwa mmoja wa wanakamati wa kusababisha ushindi huo. Kwa hiyo na mikakati na uwezo wa kushauri chama chetu, na katika vikao ambavyo nitahudhuria, na hakika uwezo wa kushauri kuleta ushindi na kurudisha ushindi huu kitaifa katika mkoa wetu wa Iringa. Ndugu wajumbe, mimi mzigo huu wa kuwa mjumbe wenu na uwezo, mnipeni mzigo huu wa kubeba matatizo yenu na changamoto zenu kusipeleka kwenye halmashauri kuu ya taifa na kuwasemea kwa maslahi ya chama na maslahi yenu. Ndugu wajumbe, unapokuwa na paka, unapokuwa na panya na kusumbua nyumbani, unaambia utafute paka, lakini hushauriwi rangi ya paka. Kuna panya wanatusumbua hapa manispaa ambao ndio wanatuletea tabu. Ndugu wajumbe, bila kujali rangi ya paka, naomba munipe hiyo nafasi ili niweze kuwashughulikia wapanya waliopo katika manispaa.
Mgombea, muda wako umeisha. Wajumbe, kama kuna swali lolote.